Kwenye harusi ya Petit Karata nimekutana na dada wa mlalo. Dada wa mlalo anakwenda kwa jina la dada wa Sheko TV, mdau mkubwa sana wa Sheko TV, lakini leo yuko ndani ya harusi ya Petit Karata. Mambo vipi?
Mambo mazuri, namshukuru Mungu.
Mbona kama kinyonge sana hivi nini?
Hapana, namshukuru Mungu, alhamdulillah.
Dada wa mlalo, dada wa Sheko TV kwenye harusi ya Petit Karata.
Yeah. Yeah, tuko kwa ajili ya Petit Karata hapa, mashallah alaik.
Ya kuzoea hivi bwana wewe, kama kinyonge fulani.
Hapana, si kinyonge, maanake ninakula sana biriani, mashallah. Sisi Waarabu tunapenda kula, yaani chakula ni smart sana.
Kwanza usiende mbali, nimekuona unatunza dola dola nyingi sana zile.
Maanake mi siko na pesa za Tanzania, ndio maana nimewapa za nje.
Haupo na
Siko na pesa za Tanzania, kwa hiyo nimewatunza za nje, watachenji wenyewe.
dada ambaye anamiliki dola zake.
Mashallah alaiki.
Kutoka wapi kule?
Mi natokea Muscat Oman, na kutoka Muscat Oman pia Sheko TV Online wanaielewa vizuri sana. Yeah.
Maana kwanza siri ya urembo wako ni nini? Maana umenenepa nini design kama vile mambo ya Arabuni Arabuni fulani.
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Yeah.
Petit ameoa leo. Labda unahisi kwa nini wasichana wengi hawapendi kuolewa, wanapenda tu kuzaa ama wanapenda kuishi maisha ya kawaida zaidi?
Hapana, hakuna ambaye hapendi kuolewa. Hizi zinakuwa ni opportunity. Yaani kama hujapata nafasi, umwombe Mungu mashallah akujalie upate nafasi uolewe. Ndoa ni tamu sana.
Kuna wadada hawapendi kuolewa kiuhalisia tu.
Hapana, mimi sijui ya hao, lakini mimi najua wanawake wengi, kila mwanamke anapenda kuwa na mume wake.
Ila inatokea nini?
Inatokea yani tofauti ziko ndogo ndogo za kibinadamu, huwezi jua, mashallah alaiki. Yeah.
Na wakaka pia hapendi kuoa.
Makaka wengi wanapenda kuoa, lakini wanasema hawana pesa, sijui kwa nini.
Kwa tatizo ni pesa au tatizo ni wachumba wenyewe?
Hapana, wanasema hawana pesa.
Na unakubaliana kwamba kweli tatizo ni pesa?
Siwezi kuwasadiki hivyo, lakini najua kwenye maisha umeumbwa kutafuta kwa namna moja ama nyingine. Si mwanamke si mwanamume, tumeumbiwa kutafuta pesa.
Mwaka wenu, mwaka wa Mama Samia, pongezi kwake, lakini tunaona kwamba wanawake sasa wameona kwamba ndio sehemu ya kulala.
Hapana, wanawake tumechangamka sana, wanawake tuko vizuri. Yaani kwenye sekta nyingi wanawake tuko vizuri, mashallah.
Sio kwamba imepata uchochoro kwamba Mama Samia kakaa pale kati, kwa hiyo mjipoteke.
Na tulikuwa tunajituma tokea mwanzo, na hakuna mwanamke anapenda kulala tu nyumbani. Utakuta hata kama wako vijijini, unakuta mwanamke anaamka asubuhi, anakwenda shamba, anafanya hivi.
Hiyo ni timu gani kwani? Yanga, Simba?
Mimi ni mwananchi, mimi Mtanzania halisi.
Mwananchi, kwa nini umechagua wananchi sio Simba?
Sababu nimezaliwa Tanzania, siwezi kuwa msaliti wa nchi yangu. Mimi ni mzalendo.
Kwa nini Yanga?
Naipenda Tanzania.
Hebu nitajie wachezaji watatu wa Yanga faster.
Kwanza Fei Toto.
Mwingine?
Fei Toto usimwambie mtu.
Neno la mwisho kwa Petit Karata.
Petit Karata anasema Petit Karata ni mtu ambaye ni mashuhuri sana, amekuwa ni mchumba wa mtu kwa muda mrefu sana. Nafikiri uchumba wake ulidumu kwa takriban miaka 34, lakini leo amekuwa ni mume wa mtu na hatimaye amepata mke wake, mke bora.
Unamshauri kitu gani?
Namshauri ampende mke wake na mke wake ampende mume wake, kwa sababu hakuna ndoa bila upendo. Yeah.
Maana tukuchora tuko tamu yako na karibu sana.
Asante sana kutoka Sheko TV, nawapenda sana.